Ndipo mimi nikaanza kusema ya kwamba kutoka hapo mimi sitaenda kwa kanisa la SDA Mkutano wangu wa mwisho nilikuwa sehemu inaitwa Meru.
Tena. Okay.
Meru nikaletewa na mtu mmoja akaniletea video. Video ambaye kanisa la SDA limeenda kwa mkutano wa ecumenism na limetuma delegate kutoka kwa SDA. Yaani SDA imewakilishwa ya kwamba katika ecumenism SDA iko ndani. Nilipojua hivyo nikajua hata nibaki peke yangu, hata kama nitabaki na watoto yangu peke yangu, huko sikanyagi tena. Na kutoka siku hiyo sijawahi kanyaga SDA tena. Sasa tukaanza kufanya mikutano na akina Sule. Wakati nafanya akina Sule siko kwa SDA. Mkutano wangu wa mwisho nilifanya Tanga. Na mkutano wa pili nilipoenda Tanga, wale viongozi wa SDA walinizuia hata kuchukua kamera. Nilienda kuweka kamera hivi nichukue mkutano yao.
Ndio.
Wakakuja wakasema usichukue, na karibu wanipige.
Okay.
Karibu wanipige simulizi. Unaona, nikashindwa, kwani hawa watu wana ubaya gani na mimi?
Okay.
Na saa hiyo mimi wiki ijayo niko na mkutano na Mazige hapo hapo Tanga.
Okay.
Wakamuita Mazige wakamwambia Mazige usiende kufanya mkutano na Ndacha. Unaona?
Okay.
Mazige naye akawaanika hapo hapo juu. Unaona, akawaanika akasema mnanizuia kufanya mkutano na Ndacha kwa nini? Sasa akautangaza huo mkutano watu wakajaa.
Okay.
Sasa mimi kutoka hapo sikuwahi kurudi SDA tena, lakini sina uadui na washirika wa SDA. Lakini yale niliyofanyiwa huko bila kupewa haki ambayo nilikuwa natafuta ilinisababisha mimi kutoka kabisa. Na nilivyotoka Mungu akaniangazia mambo makubwa yenye hata kama ningekaa singejua. Hawa SDA wa kawaida, hawa washirika hawana habari.
Okay.
Wale wako na habari ni wale viongozi ambaye wameongoza kutoka huko ofisi kubwa. Sasa kuna mtu nilikuwekea hapo anaitwa Leroy Froom. Leroy Froom anakubali ya kwamba fundisho hili tumelitoa Babeli.
Okay.
Sasa umalitoa je fundisho la Babeli wakaleta kwa kanisa?
Okay.
Lakini huyu Leroy Froom ukimfuata unapata alikuwa ni Jesuit wa Vatican.
Okay.
Sasa kwa hivyo ina maana ya kwamba kanisa la SDA limeingiliwa na majesusi na wakaja wakabadilisha imani. Wale wamekubali kubadilishiwa imani hao ndio wameenda kwa dhehebu ingine. Lakini sisi tumebaki kwa dhehebu ambalo SDA ya zamani ilikuwa, Ellen alikuwa. Kwa hivyo hatujatoka kwa imani hiyo. Ndio naona katika imani yao wa SDA wale wa zamani, imani yao, msingi wa imani yao namba 13, waliamini ya kwamba papacy imewakosesha makanisa yote ya Jumapili.
Ndiyo. Okay.
Lakini SDA ya leo inasema ya kwamba makanisa yote ya Jumapili wao ni kanisa bado na wao. Kwa hivyo hata Mkatoliki anaweza enda kula Pasaka kwa SDA akiwa Mkatoliki tu. Kwa hivyo ni my brother wameungana.
Okay.
Lakini hawa wa zamani hawakuwa wanafanya hivyo. Walisema hawa hatuwezi kuungana na wao mpaka watoke kwa uongo ambao wamedanganywa na papacy.
Karibu Gospel Corner Channel.
Ndipo mimi nikaanza kusema ya kwamba kutoka hapo mimi sitaenda kwa kanisa la SDA Mkutano wangu wa mwisho nilikuwa sehemu inaitwa Meru.
Tena. Okay.
Meru nikaletewa na mtu mmoja akaniletea video. Video ambaye kanisa la SDA limeenda kwa mkutano wa ecumenism na limetuma delegate kutoka kwa SDA. Yaani SDA imewakilishwa ya kwamba katika ecumenism SDA iko ndani.
Okay.
Nilipojua hivyo nikajua hata nibaki peke yangu, hata kama nitabaki na watoto yangu peke yangu, huko sikanyagi tena. Na kutoka siku hiyo sijawahi kanyaga SDA tena.
Okay.
Sasa kutoka hapo nikajua ya kwamba watu wote walikuwa wananisapoti wote waka withdraw.
Sawa sawa.
Waka withdraw. Sasa nikabaki hakuna mtu ananipa pesa. Lakini nikaendelea kusimama na msimamo ule ule. Wakaanza wengine kuelewa, kuelewa, kuelewa. Sasa hao walielewa wachache, tukaanza kwenda na na kina Onyango nao si unaona nao wameanza.
No. Ndio.
Wengine nao wakatokelea wameanza. Sasa tukaanza kuwa movement.
Okay.
Tukaanza kuwa movement kubwa ambaye sasa watu wengi wanaelewa. Sasa kutoka hapo CDO tumeanza kufanya debate zetu tukiwa huru bila kuwa SDA.
Okay.
Ndio sasa tukaanza kufanya mikutano na akina Sule. Wakati nafanya akina Sule siko kwa SDA. Mkutano wangu wa mwisho nilifanya Tanga. Na mkutano wa pili nilipoenda Tanga, wale viongozi wa SDA walinizuia hata kuchukua kamera. Nilienda kuweka kamera hivi nichukue mkutano yao.
Ndio.
Wakakuja wakasema usichukue, na karibu wanipige.
Okay.
Karibu wanipige simulizi.
Unaona, nikashindwa, kwani hawa watu wana ubaya gani na mimi?
Okay.
Na saa hiyo mimi wiki ijayo niko na mkutano na Mazige hapo hapo Tanga.
Okay.
Wakamuita Mazige wakamwambia Mazige usiende kufanya mkutano na Ndacha. Unaona?
Okay.
Mazige naye akawaanika hapo hapo juu. Unaona, akawaanika akasema mnanizuia kufanya mkutano na Ndacha kwa nini? Sasa akautangaza huo mkutano watu wakajaa.
Okay.
Sasa mimi kutoka hapo sikuwahi kurudi SDA tena, lakini sina uadui na washirika wa SDA. Lakini yale niliyofanyiwa huko bila kupewa haki ambayo nilikuwa natafuta ilinisababisha mimi kutoka kabisa.
Kutoka.
Na nilivyotoka Mungu akaniagazia mambo makubwa yenye hata kama ningekaa singejua.
Okay.
Kwa hivyo kutoka hapo ndio nikaanza kufanya mikutano na wale ambao ni wana matengenezo, na ndio tukakuja kufika hapa Tanzania tukapata ya kwamba kuna watu kama akina Mwankemwa. Siku ya kwamba tulipofanya mkutano ukazuiwa.
Ndio.
Sijui watu walienda polisi wakafanya nini, mkutano ukafungwa. Sasa mwisho mwisho ndio mwenye alifaulu kufanya hiyo kuweka mkutano ni Masawe. Alafu Masawe akawalika akina hawa anaitwa nani huyu? Mwankemwa.
Ndio.
Tukafanya na wao kupambana na Waislamu.
Ndio.
Sasa baadaye sijui ni kitu gani
Kabla hatujaenda kwenye midahalo hii ya mbele kwanza. Ina maana kuna uwezekano kwa haya ambayo umeelezea, kuna uwezekano kuna watu wapo ndani ya utatu. Inawezekana ni makanisa mengi hata si SDA peke yao, lakini hawakubaliani na hilo fundisho, isipokuwa wapo pale kwa sababu ni kazi yao na ni sehemu yao ya maisha.
Wengi. Wako wengi sana. Saa hii kukiitishwa mkutano ya watu ambaye hawaamini utatu ndio watu watashangaa.
Okay.
Kwanza kwa SDA wasioamini utatu ni wengi sana. Kwanza wachungaji ni wengi sana.
Kuna mpaka wachungaji na wanafundisha lakini hawaamini.
Hawaamini, hawaamini, hawaamini. Hawaamini, mimi nakwambia. Na kuna watu mimi najua ambaye tulikuwa pamoja na wao mpaka sasa hivi hawaamini utatu, lakini wanahubiri kwa SDA. Wanasema siwezi kusema utatu ni uongo, watanifukuza. Sasa wao wanafikiria kwamba wakifukuzwa watakula nini?
Okay.
Kwa sababu ya njaa na kwa sababu ya kutaka ile, wanataka ile mshahara, hawawezi kusema ukweli.
Kwenye hii habari ya imani, kwa sababu tunachosema ulitoka kwenye kujitafuta kwenda kusema naenda kutafuta pesa. Ulikuwa unafanya biashara yako ya viatu, lakini ulikuwa unamtafuta Mungu, ndio ukajikuta hapo mpaka leo upo hapo.
Ndio. Ndio, ndio.
Sasa kwenye hii kazi ya tuseme hivi, wakati muda huo unamhubiria mtu kwa ajili ya imani, lakini kuna watu tuseme sasa wameshatoka kwenye imani, wanafanya uongo kwa ajili ya maisha, na ni makanisa na ni mengi na ni watu kabisa wanafuatwa na watu, wachungaji kabisa wanafuatwa na watu, kwamba kuna watu wameharibu imani zao hata wao, yani mtu hawezi kuikiri hata imani yake, anaogopa kufukuzwa kazini.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa kabisa, naahidi mbele ya Mungu na sidanganyi kwa hili simulizi. Wako wengi sana ambao hawaamini utatu kwa sababu ya kuogopa kutolewa kwenye payroll.
Sasa hawaoni kama wanaharibu imani zao, kwa sababu hata wao vile vile pamoja na kwamba kila kitu, lakini mtu hata kama na watoto ana nini, yeye mwenyewe nafsi yake anajua kabisa inatakiwa nijiokoe na kwa Mwenyezi Mungu.
Hajali.
Sasa kama anaongea uongo, anafanya uongo kwa ajili ya kazi, haoni kama anajaribia yeye, yani anahubiri kuokoa watu, watu wanakuja kwa ajili ya kuokoka, lakini yeye anajiangamiza nafsi yake akijua.
Hajali. Si nimekwambia watu mimi niliongea na wao na anasema siamini na ako kwa ofisi.
Okay.
Haamini. Wako wengi tu na hawajali. Unajua sasa mimi mtu analilia nafsi yake. Huwezi kulilia ya mtu. Mtu kama asikii unamwacha tu. Unaona sasa mimi niliamua tu kujiondokea ili niweze kuhubiri ukweli. Na hata sasa hivi nikajua ukweli mwingine ambaye sijui, nitauhubiri tu.
Kuna watu wamefungwa sana kwa sababu ya ugumu wa maisha.
Ni kwa sababu ya ugumu wa maisha. Anaona sasa nikitoka hapa sitaweza kupata mkate wa kupea watoto. Sijui watoto wanasomeshewa, sasa nitasomeshewa na nani? Hiyo vitu zinamfunga hapo. Lakini washirika wenyewe maskini hawajui. Sasa bio mimi nikawa nawalilia hao washirika, nikasema hao washirika ni nani atawakoboa kuhusu hao watu? Kwa sababu hao watu wanajua kweli wanawadanganya na hawawezi kusema kwa sababu ya pesa yenye wanapewa. Mimi nikasema afadhali nilale kwa mtaro, lakini lazima niseme ni uongo. Na kuambia nimesema ni uongo mpaka wa leo.
Okay.
Mpaka wa leo simulizi mimi nasema utatu ni uongo. Wacha hivyo ati wengine, unajua mimi nilitoa hoja. Nikasema ya kwamba theolojia ya utatu na theolojia ya ushoga zinafanana katika fundisho lake.
Ndio.
Saa hii wamejaa kwa mtandao wakisema ati niombe msamaha, niombe msamaha aje?
Na ni ukweli. Kwa mfano sasa wewe Simulizi nikuulize, makanisa leo hayafuganishi ndoa ya ushoga?
Ndio. Ndio. Yapo makanisa yanafanya.
Na sasa mtu anakuja kuniambia nini? Si aende kwanza, aende kwa hiyo makanisa awaambie waondoe hiyo ndoa za ushoga. Kwani hiyo makanisa ni ya nini? Ni ya watu gani? Si ni Wakristo tu. Kwa nini wanafuganisha ndoa ya mwanaume na mwanaume, mwanamke na mwanaume? Ni kwa sababu ya theolojia ya Mungu wao. Hata ukisoma kitabu cha Warumi 1 mstari wa kuanzia mstari wa 22, inasemekana walipomkataa Mungu wa kweli, wakaanza kuabudu Mungu wa uongo, ndio walianza Mungu aliwaacha kwa akili zao, kwa tamaa zao, wakaanza kufanya usherati wa jinsia moja.
Ndio.
Sasa nao hawa vile walikataa Mungu wa kweli, wakaleta huyu Mungu wa utatu. Mungu amewaacha kwa akili zao, sasa hivi ndio wanafanya
Shoga.
ushoga. Kanisa linafanya ushoga kabisa. Watu wanapewa cheti mwanaume na mwanaume. Sasa mtu anasema ati hey, Dasha omba msamaha, umeita Wakristo mashoga. Mimi sijaita Wakristo mashoga, nimesema mafundisho haya mawili, kwa sababu fundisho la kwanza la Mungu linasema kichwa cha mwanaume
Ndio. Ndio. Kichwa cha mwanamke ni mwanaume.
kichwa cha mwanamke ni mwanaume.
Ndio.
Kwa hivyo hakuna wakati mwanamke atatoshana na wewe.
Sawa sawa.
Kwa hivyo wakati wowote wewe utaoa mwanamke.
Sawa sawa.
Lakini leo dunia inaweka inasema kuwe na haki sawa.
Ndio.
Haki sawa ni ubaba unamalizwa.
Okay.
Unaona hiyo huduma ya ubaba ndio inamalizwa.
Ndio.
Hiyo huduma ya ubaba inamalizwa wakati unaambiwa wewe na mwanamke mko sawa.
Sawa.
Kwa hivyo ina maana mwanamke anaweza akaoa na wewe unaweza ukaolewa, kwa sababu ukiwa na haki sawa na mwanamke si umekuwa mwanamke, na mwanamke akiwa na haki sawa na wewe amekuwa mwanaume.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hivyo mwanamke anakuwa anaoa na mwanamke anakuwa anaoa na mwanaume anakuwa anaolewa.
Sawa sawa.
Lakini Mungu anasema yeye ni kichwa cha Kristo.
Sharia. Ndio.
Kwa hivyo Kristo hawezi kutoshana na Mungu.
Sawa sawa.
Lakini utatu leo wanatoshanisha Yesu na Mungu. Ati Yesu na Mungu wanatoshana.
Kweli.
Sasa Yesu akitoshana na Mungu, ndio mwanaume naye anatoshana na mwanamke.
Okay.
Hiyo si theolojia inafanana?
Hiyo kweli inafanana.
Sasa ukiwaambia hizi theolojia mbili, theolojia ya utatu na ushoga zinafanana, kuna matusi.
Hapo hujasema.
Mtu anatakikana aniface kwa hoja, si kwanza kunipea matisho. Tena mimi kama kuna mtu ananipea pesa, ninasemea hapa kwenye hii kamera yako Simulizi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama kuna mtu ananitumia pesa yake, ndio mimi niongee uongo, asinitumie tena.
Sawa sawa.
Asinipe pesa yake.
Okay.
Mimi wacha nibaki na jaa zangu, lakini niseme ukweli.
Kweli.
Watu wengine wanasema hapana, Dasha ni jaa. Wewe unafikiri ya kwamba fundisho la utatu simulizi kulipinga ni watu wangapi watakupea sadaka yao? Si ndio ninajiangamiza kukosa?
Ndio.
Kama ningekuwa nataka pesa mingi na ninataka hela, ningewaambia kile kinawafurahi.
Ndio. Ndio. Nawafurahi.
Sasa ningekuwa saa hii niko na watu wengi wananifuata, wananitumia pesa simulizi. Hata wewe mwenyewe unajua zamani nilipokuwa huko. Wewe unajua zamani sikukuwa hivi hivi niko.
Sawa sawa.
Sasa saa hii nilienda nikapata ajali na gari, gari yangu ikaharibika, gari yangu ikaisha. Sasa hivi niko na gari kadogo tu hivi.
Sawa, tuingie sasa kwenye upande wa midaharo na jinsi gani mlikuja kukutana na kina Mwankemwa ambao sasa hivi sasa mnafanya midaharo kwa pande mbili tofauti, japokuwa kuna kipindi mlikuwaga upande mmoja.
Akina nani? Akina Mwankemwa.
Kama Dr. Mwankemwa tunasema midaharo kwanza, midaharo yenyewe kwanza, nyinyi na Waislamu mmefanya sana midaharo nyinyi na Waislamu, lakini baadaye wakati mnafanya nyinyi na Waislamu mlikuwa nyinyi Wakristo mnasimama pamoja, haijalishi wa Jumamosi au wa Jumapili, wa utatu au anaipinga utatu, na wale Waislamu mlikuwa mnafanya nao. Kwanza tuongelee hilo la midaharo.
Unajua kwanza, kitu ya kwanza, Waislamu wale tulikuwa tunafanya nao midaharo hawafanyi midaharo tena.
Ndio. Okay.
Hata ukiwaita kwenye midaharo hata simu yenyewe hawashiki.
Okay.
Kwa hivyo wale tungefanya midaharo na wao, kwanza midaharo wameshaachana naye.
Okay.
Ya pili, tukuja hapa katika wale ambaye ni wahadhiri wa wenye wako kwa utatu, wako kwa Jumapili.
Ndio.
Tulikuwa tumeweka kando kutokuelewana hiyo.
Okay.
Lakini tukaona wacha tupambane na hoja za Waislamu tukiwa pekee,
Okay. Wote pamoja.
tukiwa wote pamoja. Lakini mwishowe ukienda umsikilize mtu kwa mtandao anasema Tidasha anapiga ecumenism, lakini tunaenda tunakaa na yeye kwenye kiti moja ati ni ecumenism. Sasa ndio nikajua hapa kuna maneno mengine tofauti na vile nafikiri, kwa sababu hatujakuja hapo kuhubiria Waislamu ati tumekubaliana na wao tunaamini utatu.
Okay. Nafikiri. Okay.
Hatujakubaliana na wao ya kwamba sisi tumekuwa wa Jumapili.
Mimi mpaka wa leo napiga utatu kabisa kufa kupona, na ibada ya Jumapili naipinga kwa sababu wanakataa sabato ya Mungu. Unaona eh? Lakini hawa watu ambaye wako kwa utatu na wako kwa sabato ya Jumapili wamekataa sabato ya Jumamosi, lakini anaweza kuhubiria Muislamu, mimi siwezi kataa kwenda naye, lakini kwa sababu hawa watu ambao unaenda nao unapata ya kwamba wao wana chuki, wakienda wafanya mkutano wao pale hawawezi kukualika, lakini wewe ukifanya wako wanataka waje.
Ndio. Okay.
Sasa mimi ndo nikasema kutoka hapo siwezi kufanya mkutano na wao tena. Wacha nifanye mkutano yangu na wale ambaye tunaelewana katika imani, kwa sababu sasa imekuwa vita yetu kubwa kuliko hata na Waislamu wenyewe.
Imani. Mlikuwa mnafanya utaratibu gani pale ambapo inatokea mmeenda kuwahubiria watu wameokoka katika huo mdahalo, labda Waislamu watu watoke katika Uislamu waingie katika Ukristo, mnafanyaje sasa? Mnawaambia waamini katika Sabato au waamini katika Jumapili, waamini katika Utatu au wasiamini?
Unajua mkutano ilikuwa tumepanga sisi. Kwa hivyo kama mtu angetaka kuamini angetufuata sisi. Hakuna wakati tungewaambia waende Jumapili.
Okay.
Sisi tungewaambia tu wafuate sabato ya Mungu na waachane na utatu.
Sasa kwa mfano kama hivyo hivyo mnavyosema mpo pamoja, Waislamu wanapanga, sisi tunataka nyinyi Wakristo tuje tuwaulize kuhusiana na hilo, na nyinyi mnasema na sisi Wakristo tunataka tuje tuwaulize kuhusiana na hili nyinyi Waislamu. Mlikuwa mnaweza mkafanyaje pale ambapo nakuta labda wao Waislamu wanakuja wanasema utatu haupo, lakini nyinyi huku sasa nyinyi ni Wakristo mnakuja kuulizwa kwa sababu Waislamu wanajua kabisa Wakristo wanaamini utatu.
Sasa tulikuwa tunaweka mada ambaye haitafika kwa hiyo.
Okay.
Tulikuwa tunaweka topic ambaye hiyo maswali haitakuja.
Okay.
Sasa hatungeweka mada kama hizo maana tungeenda kukwaruzana hapo.
Okay.
Tuliweka mada ambazo ni neutral ambazo hazitaleta hizo maswali. Kwa hivyo ndio naona tulifanya hizo mada zote na hakuna swali kama hilo lilikuja.
Okay. Lakini nyinyi mkiwauliza Waislamu mnawaulizaga maswali yote, yani haijalishi Waislamu wa Suni au wa Shia, nyinyi mkiwauliza mnawauliza hata maswali ambayo labda ilitakiwa waulizwe wa Shia, kwa sababu wa Suni nao waamini, nyinyi huwa mnawawekea yote, na hata mnasoma hata Qur'ani ambazo wao wale wengine labda mnakuta mnaojadiliana mnajua kabisa hao wote ni Wasuni, lakini mnawasomea mpaka Qur'ani ambazo si za Wasuni, yani ile Qur'ani ambayo kuna baadhi ya mambo mle tafsiri zilizowekwa mle sizo wanazoziamini Wasuni.
Sasa unajua sasa sisi si Waislamu, Waislamu ni wao. Na Waislamu sasa Suni na Shia hawakui pamoja.
Okay.
Lakini tunakuja tunabeba vitabu zote. Tukisoma vitabu zote tunazisoma zote kwa pamoja. Lakini wao katika ile meza yao ndio watajua vile watakayotetea.
Ndio.
Kama tulisoma ya Shia, kama tulisoma ya Ahmadiyya, bora tumesema ni Korani.
Qur'an.
Sasa wao ndio watajua watateteaje. Kwa sababu akitokea hawatasema hiyo ni ya Shia, hii ni ya nani, hii ni ya nani.
Okay.
Wao wanakuja kwa maana umewawekea hoja waje waji.
Wajibu.
Lakini wao katika huko nyuma wanaenda wanapambana na hoja zao, wa Shia na Wasuni wanapambana. Hata sasa ukiandika kwa YouTube Shia na Suni utapata wana midahalo yao wanafanya.
Ndio. Okay.
Ukitafuta hiyo wana midahalo yao wanafanya. Kwa hivyo hata wao kuna vitu hawaelewani. Unaona, hawaelewani.
Okay.
Lakini sasa sisi kwa mdahalo kile ambacho tumeelewana, kwa mfano Biblia ni kitabu ya Mungu.
Ndio.
Tulikuwa tunaungana na ni kwa sababu ya kukosa kuondoa ubinafsi.
Ndio.
Mtu asije akasema huyu Ndacha ana ubinafsi.
Ndio.
Sasa unasema wewe kuja chukua microphone, sema Kenya ambayo uko naye.
Sasa kwa mfano kwenye mada kama hiyo inayofanana kama hiyo ya Biblia ni kitabu cha Mungu, alafu Muislamu anasimama anakuambia hapana, Biblia imekosea. Kwa mfano hapo inasema kwenye Tito 2:13 inamwita Yesu ndiye Mungu mkuu. Pale pale itakuwaje? Na nyinyi pale pale kuna watu ambao wanasema, nyinyi mnasema Biblia ipo sawa, na yeye anasema pale Biblia imemwita Yesu ni Mungu mkuu, na yeye anakusomea kama vile unavyokusomea kabla Mwalimu Ndacha anavyosomaga. Muislamu anakusomea anakuambia angalia hii Biblia inavyomuita, na je wewe utakubali kwamba Yesu ni Mungu mkuu?
Sasa Waislamu hawakujua hiyo. Labda wasikie hii video wajue hiyo akili hawakuwa naye. Kwa hivyo haikufika hapo.
Okay. Okay.
Sasa Mungu ametusaidia.
Mmefanya midahalo michache manake.
Midahalo michache ndio tumefanya.
Okay.
Sasa haikufika hapo. Sasa mimi kwanza kutoka hapo siwezi kufanya midahalo na wao tena. Kwa sababu kwanza nimepata ya kwamba wana machungu na wana vita kabisa kabisa kwanza na mimi.
Okay. Kwa hiyo manake hufanye tena midahalo na Waislamu.
Nani? Waislamu. Waislamu nitafanya nao midahalo.
Okay.
Lakini siwezi kuunganisha ati akina Mwankemo watufanye na wao mdahalo pamoja.
Okay.
Sitaki.
Okay.
Yeah.
Sawa. Shida imekuja wapi? Kwanza tu kabla tujafika huko, umuhimu gani wa midahalo huwa mnaona mpaka mnasema tufanye midahalo? Midahalo inaandaliwa kwa gharama kubwa. Kuna baadhi ya watu wanaweza wakachangia, lakini muda mwingine mnatoa pesa zenu za mfukoni kuhakikisha kwamba midahalo inafanyika.
Unajua mdahalo Unawafanya watu wawe na uhusiano. Kando hata na kwenda kuongelea mambo ya Mungu, mdahalo unawaleta pamoja. Kwanza marafiki ambaye niko nao tena marafiki wa maana wametoka kwa hiyo midahalo. Hata sasa hivi kuna watu ambaye ni Waislamu kabisa wa maana sana. Siwezi nikalala njaa. Nitampigia tu na hawezi kuninyima. Kabisa kabisa. Kuna Muislamu ambaye ninaweza pigia simu hivi. Nimwambie ndugu yangu, niko nimepitia shida hii na hii na hii, nisaidie shilingi ngapi? Unapata ya kwamba amekuwekea. Lakini kisipokuwa ni mdahalo huo hatungepata urafiki huo. Si ati ya kwamba tunafanya midahalo ndio tukosane.
Haiwi chuki.
Haiwi chuki, haiwi chuki. Haiwi chuki. Labda wengine wanaweka chuki, lakini mimi kwangu nina marafiki wengi ambao nimewapata kwa njia ya midahalo na ni wa maana mpaka leo.
Sawa sawa. Sawa, sasa tuje kwenye hili hapa la kwanza kushindana kina Mwankemwa. Kina Mwankemwa mlianza kushindana hasa kwenye nini na ilikuwaje kwaje mpaka mnakuwa na midahalo ya kufikia kipindi unasema huu mdahalo unafanya na Mwankemwa wa mwisho? Ilikuwaje kwaje kwanza mlifikia mahusiano yenu yalibadilikaje badilikaje ghafla mpaka mkafikia huko?
Mimi kwanza kwangu niseme ya kwamba Mwankemwa nimemuona ya kwamba anatafuta kitu inaitwa, ni jina gani linaweza kutumika, yani mtu anataka kufuatwa na watu wengi, watu wengi wamtambue. Unaona eh?
Ndio. Attention.
Yani anataka kutumia kutafuta kiki. Yani kutafuta umaarufu. Sasa huo umaarufu pengine aliweza kuangalia akaona ya kwamba walipofanya midahalo zamani hawakuweza kupada katika umaarufu. Lakini wakati tumekuja tukafanya midahalo, tulipofanya ikaonekana kama tuna umaarufu fulani. Kwa hivyo sasa anajaribu kupambana aonyeshe ya kwamba mimi sijui, yeye ndiye anajua, ndio apate katika umaarufu.
Maarufu.
Umaarufu. Sasa wakati nilipogundua lengo lake ni hilo, ndio nikajua ya kwamba mimi wacha nimwachie umaarufu. Sasa mimi nimesema wacha nimwachie umaarufu, na wakati sababu ninapofanya na yeye mdahalo, napata ya kwamba mdahalo wake una shuki. Unaona, una shuki, hata akichukua nafasi yake kuongea na niongelesha na shuki. Sasa ndio nikasema sitafanya mkutano mwingine na yeye. Sasa kile ambacho tumefanya wacha kitoshe hicho.
Kabla hata mjafanya huu mkutano, Mwankemwa mwenyewe alisema nyinyi mmetamka kwamba hamtaki tena kufanya naye mdahalo. Ni kwa sababu ya hiyo unayosema inakuwa ni chuki au ni kwamba ana hoja zake nzito ambazo hazijibiwi?
Wewe kwa sababu umekuwaga mwenyekiti, wewe unaona kuna hoja ya Mwankemwa, Mwankemwa anatoa ya ambaye haijibiki. Hakuna hoja Mwankemwa anatoa kitu haijibiki, lakini sasa namna anavyo ku address, anakuaddress kana kwamba muna vita na yeye. Sasa badala ya vita ya nini, si umwache tu aendelee kuhubiri kenye anajua. Naam.
Moja ya jambo ambalo amekuwa akilisema ni kwamba nyinyi ni waasi, na hata alipokuwa anasema nyinyi mnasema wana matengenezo mnamkataa mpaka Ellen White kwa sababu yeye alikataa kwamba lisianzishwe dhehebu jipya, anakuwa anasema nawalenga zaidi nyinyi. Unafikiri labda shida ni nini? Kwa nini anasema anawalenga sana nyinyi? Anawaonea huruma, anatamani mrudi SDA GC, au anatamani hata muwe wa Kristo? Kwa sababu sijaona kama yeye anatamani sana muwe wa Kristo wa Jumapili, anasema mrudi kule mlikotoka.
Kwanza, kitu ya kwanza, kuna kitu inaitwa unafiki. Unafiki ni mtu mwenye anasema vitu ambavyo hamaanishi. Mwankemwa anasema ya kwamba Wasabato si wa Kristo. Amewahi kusema Ellen G. White nabii wa uongo. Sasa amekuja kutuambia sisi tumeasi. Tumeasi nini? Tumeasi dhehebu ama tumeasi Biblia? Kwa sababu Biblia hatujaasi. Hatujaasi imani, lakini tumeasi dhehebu kwa sababu dhehebu imeasi imani. Kwa hivyo sisi hatuwezi kukaa kwa dhehebu ndio tuasi imani. Sisi afadhali tuasi dhehebu lakini tusiasi imani. Kwa hivyo tuko katika imani lakini hatuko kwa dhehebu hilo, tumetoka. Lakini hatujaasi imani. Sasa yeye anaongelea dhehebu, sisi tunaongelea imani.
Kwa nini unafikiri labda anatetea sana wale wa Sabato wengine?
Wanamulipa, wameshindwa. Wameshindwa kutuface. Sasa kuna mchungaji ama wachungaji wawili wanaomlipa au kuna kile wanaofanya sijui, lakini kuna kitu, hapo nyuma yake kuna wa SDA wako hapo, na si wa SDA washirika wa kawaida, ni viongozi.
Sawa sawa. Na unapofikia kusema kwamba hamjadiliani tena Mwankemwa, huoni kama mtakuwa mmemnyima nafasi ya yeye kuhubiriwa? Kwa sababu mnapofanyika mijadala vile vile, pamoja na kwamba yeye anahubiri chake, lakini na nyinyi vile vile mnapata nafasi ya kumhubiria yeye ili kumwokoa.
Hakuna fundisho ninahubiri ambaye Mwankemwa afuati. Nikihubiri fundisho lolote Mwankemwa anafuataka. Mpaka comment zote zenye ziko kwa Biblia Nuru ya Dunia anafuataka zote. Mimi ndio sifuatagi ya kwake, wala hata sijui alihubiri nini ama alisema nini, sifuatagi. Lakini kwa yangu lazima afuate na ajibu.
Okay.
Sasa wacha afuatage hiyo, akifuata ndio nitakuwa namuhubiria kwa hiyo.
Okay. Sawa, na mimi nakushukuru sana kwa ufafanuzi huu ambao umetusaidia sana kujua, tujue kwamba shida kumbe midahalo si kwa ajili ya uadui, midahalo ni kwa ajili ya kutengeneza zaidi. Na ili la kwamba wana matengenezo ni waasi, nyinyi mnalichukulieje? Mnaona linafaa kuendelea kuitwa hivyo au labda kuna ufafanuzi kidogo ungetoa? Kwa sababu watu wakiitwa waasi wanaonaga kama ni kosa fulani. Siku hizi mpaka kuna watu wanaogopa kuitwa wana matengenezo, japokuwa mwanzoni watu walikuwa wanaona ukiwa mwana matengenezo ni kama umekombolewa fulani.
Ukiona mtu mwenye anaogopa kuitwa mwana matengenezo kwa sababu anaitwa muasi, huyo ni mtu hajamaanisha katika uana matengenezo wake. Yesu wakati alipokuja, kanisa lilikuwa ni la Kiyahudi na alikuwa aende kwa sinagogi.
Okay.
Yesu alipojitenga na sinagogi, alikuwa ameasi ama hakuasi kulingana wao?
Kwa maana hiyo walikuwa wameasi.
Kwa hivyo Yesu alikuwa anaitwa bado muasi, lakini Yesu hakuasi ukweli. Yesu aliasi sinagogi na doktrini zake. Kwa hivyo sisi hatuogopi kuitwa waasi wa dhehebu. Kile ambacho tunaweza ogopa ni mtu kutuita waasi wa imani ama waasi wa ukweli. Tuambiwe ni kweli gani ambaye tumeasi. Sasa kutuambia tumeasi dhehebu hiyo, acha waendelee tu. Bora hatujaasi Mungu.
Na ni kweli Nabii Ellen alisema na isitengenezwe dhehebu lingine.
Sasa wale ambaye wametoka kwa imani ndio wametengeneza dhehebu lingine. Sasa unajua wao wanaogelea nyumba.
Ndio.
Sasa sisi tuogelei nyumba, tunaogelea imani. Wale wanatengeneza dhehebu lingine ni wale wanatoka kwa imani.
Wa maanake waliokuja kuupokea utatu ndo walitengeneza dhehebu la utatu.
Walitengeneza dhehebu lingine kwa sababu la utatu, kwa sababu Ellen hakuwahi kuamini Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho.
La utatu.
Sasa wakati limekuja likaingia 1981 ikawa dhehebu lingine. Ndio naona kuna quotation ya kuna nini, kuna barua inaitwa ni gazeti ambalo nani Mwankemwa aliweka siku nyingine tukijadiliana na yeye. Akasema Nelson Wilson announces 1981 the church has officially adopted the Trinity doctrine 1981. Kwa hivyo 1981 ndio SDA wameadopt Trinity. Kwa hivyo 1980 hawakuwa naye. Sasa wao ndio wamejitenga, ndio wakawa another Catholic organization. Kwa hivyo 1980 hawakuwa another Catholic. Sasa nani amejitenga sasa hapo?
Okay.
Ni wao wamejitenga.
Sawa sawa. Na kwenye kupokea hilo fundisho, labda hata katika utetezi wa kawaida, wao wamewahi kusema walilichukua hilo fundisho kwa kuwa wameliona kwenye Biblia au wamefunuliwa, au ni kwa nini wao wamewahi, au hata kuna sababu yoyote iliyowafanya waone sasa fundisho la utatu linafaa, japokuwa manake kabla hawajaona linafaa lilikuwepo kwa wengine na walikuwa wanaona halifai.
Unajua hawa wa SDA wa kawaida, hawa washirika hawana habari. Wale wako na habari ni wale viongozi ambaye wameongoza kutoka huko ofisi kubwa. Sasa kuna mtu nilikuwekea hapo anaitwa Leroy Froom. Leroy Froom anakubali ya kwamba fundisho hili tumelitoa Babeli.
Okay.
Sasa umalitoa je fundisho la Babeli wakaleta kwa kanisa?
Okay.
Lakini huyu Leroy Froom ukimfuata unapata alikuwa ni Jesuit wa Vatican.
Okay.
Sasa kwa hivyo ina maana ya kwamba kanisa la SDA limeingiliwa na majesusi na wakaja wakabadilisha imani. Wale wamekubali kubadilishiwa imani au ndio wameenda kwa dhehebu ingine. Lakini sisi tumebaki kwa dhehebu ambalo SDA ya zamani ilikuwa, Ellen alikuwa. Kwa hivyo hatujatoka kwa imani hiyo. Ndio naona katika imani yao wa SDA wale wa zamani, imani yao msingi wa imani yao namba 13 waliamini ya kwamba papacy imewakosesha makanisa yote ya Jumapili.
Ndio. Okay.
Lakini SDA ya leo inasema ya kwamba makanisa yote ya Jumapili wao ni kanisa bado na wao. Kwa hivyo hata Mkatoliki anaweza enda kula Pasaka kwa SDA akiwa Mkatoliki tu. Kwa hivyo ni my brother wameungana.
Okay.
Lakini hawa wa zamani hawakuwa wanafanya hivyo. Walisema hawa hatuwezi kuungana na wao mpaka watoke kwa uogo ambao wamedanganywa na papacy.
Sawa sawa.
Kwa hivyo sisi tuko bado Kwa imani, hatujatoka, hatujaasi, lakini kanisa la SDA chini ya mfumo wa General Conference wameasi imani.